Naam, ni Alhamisi njema kabisa, uko nami yule yule Sud Mohamed Keki Judasa. Siku tu unaeleza kitu kimoja kwamba tuko partner for studio ambao watu hao wamejikita katika masuala ya video shooting na photographics katika shughuli mbalimbali. Ukiwa na shida juu ya picha kali, video shooting kali, wa check for studio, wao wanasema we frame the memories. Karibu sana upate kazi njema kutoka kwao. Namba zinapita hapo chini, wa check upate kitu bora kabisa. Pia tuna Low Win. Hawa Low Win wamejikita katika masuala ya umeme. Wao wana install umeme katika viwanda, makampuni. Pia ukiwa na shida za security, wao wanaweka CCTV camera katika manyumba. Pia wana supply vifaa vya umeme Low Win hawa. Unapata kitu bora kutoka kwao. Pia tuna Mwanza Sportswear. Hawa ndio wanavalisha watu wote Mwanza hapa jezi kali zenye ubora na standard ya kimataifa kabisa. Jezi zao zinapatikana kwa shilingi 10,000 na 20,000. Hiyo ni ofa kwa sasa. Karibu ndugu mteja, chukua jezi yako kutoka Mwanza Sportswear. Siku ya leo tuko hapa na mchambuzi wetu Lecton TZ, tuko naye kuzungumza naye juu ya mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao umetamatika dakika kadhaa nyuma. Nataka tupe uchambuzi wake juu ya dakika 90, kipi kimetokea, kipi hasa kaona. Ndugu mchambuzi wetu Lecton TZ, habari za muda huu?
Namshukuru Mungu sijambo.
Mchezo umeushuhudia kabisa?
Nimeuona kabisa mwanzo mwisho.
Kwanza tupe ufafanuzi au uchambuzi wako juu ya dakika 90 za mchezo, umeutazama vipi kama mchambuzi?
Mchezo nimeutazama na nimeshuhudia performance ya timu hususan timu ya Simba na Pamba walivyocheza, na Simba walikuwa bora sana katika maeneo yao ya mbalimbali, kwa maana na mawinga walikuwa wanasafirisha mpira kupitia winga. Eneo la katikati pia ulikuwa unaona wanapokezana na kuanza kupishana pishana Joshua Mutale pamoja na Elia Mpanzu. Lakini Pamba pia wameonyesha udhaifu mkubwa sana. Pamba wameonyesha udhaifu kwa sababu haiwezekani mechi zote walizokuwa wanacheza na Pamba tunayojua, afu unaruhusu magoli ya mengi ya namna hii, wakati huo unajiandaa kufika kwenda kutafuta kukamilisha point. Una pointi 27 kwenye ligi. Ni hatari, timu zenye pointi hizo zote ziko nyingi. Ina maana mmoja akishinda leo na kesho mwingine akashinda, wanakwenda eneo la mbali sana, unaachwa. Ila mimi nataka nipishane na Minziro Felix ambaye ni kocha wa Pamba, alisema toka asubuhi kwa wachambuzi kwamba yeye aliwaambia watu wanahabari kwamba sisi hatuko eneo la danger wala nini. Sasa mimi nataka nimwambie kupitia matokeo haya au hata mengine kabla ya kupoteza hii mechi, baada alikuwa eneo la hatari, alipaswa kukusanya pointi 3 kwa Simba ili ajiweke katika sehemu salama mapema. Kumbuka wanakwenda kukutana na timu zingine ambazo ziko eneo la hatari. Sasa huwezi kwenda kujua. Sasa unakuja kucheza performance ya hivi Simba kweli? Kwani uongo mbaya Pamba walivyocheza na Simba wakiwa CCM Kirumba walikuwa wamecheza hivi? Walicheza performance ya hatari na ndio hata goli walilofunga Simba ilikuwa yani la kimbinu tu ya Simba kutumia uzoefu wale nao wakafunga lile goli. Lakini magoli mengine yote na ni muda mwingine wote dakika 90 walizocheza wakiwa CCM Kirumba mechi ya round ya kwanza hawakufanya nini? Simba Pamba walicheza vizuri sana. Leo unajua kutuambia kwamba eti wamecheza wamepigwa goli 5. Of course siwezi kwa challenge kwa sababu wao toka walipokuja wanaweza kukuambia kwamba ni labda ni fitness match hawakuwa nao. Simba angalau wana advantage hiyo kwa sababu walikuwa wanacheza mechi zao, lakini Pamba walikuwa wako nyumbani. Lakini wamecheza bila kuwaheshimu Simba, ndio maana ya matokeo haya waliyopata leo. Walipaswa wakawa watulie, waje wawaheshimu Simba, wacheze mpira wa kuviziana, yani wasije wakafunguka kama walivyokuwa wanaambiwa. Unajua walikuwa wanaokolezwa sana na watu Pamba Sports Club. Wanaambia kwamba nendeni, wao mechi itakuwa ngumu, sijui nini, Pamba eneo la hatari wala nini. Hapana, sio kweli. Kwa sababu gani? Unapocheza na mpinzani wako, angalia yuko daraja la ngapi. Sio unacheza na Simba kama unacheza na Mwadui ya Shinyanga. Unapocheza na Simba na Yanga lazima ucheze kwa nidhamu ya hali ya juu. Si ndio bwana? Lazima ucheze kwa nidhamu ya hali ya juu ndio unaweza kupata chochote kile utakachofanya nini ambacho unaweza kupata, kama ni point, kama ni nini unaweza kupata. Lakini kuja kucheza na Simba umefunguka, unakimbizana, unapishana naye, lazima akujeruhi. Angalia magoli yote waliofungwa haya. Walitegemea nani angetegemea? Mimi nimesikia watu wengi walikuwa wanasema kabla hata hii mechi kwamba mechi hii itaenda kuwa ngumu sana kwa Simba kwa sababu Pamba wako vizuri, wameonyesha kiwango kizuri katika hatua za mwisho, mechi za mwisho mwisho walizocheza. Of course bado Simba sijui ni nini na Simba. Of course yani walifanya hivyo, lakini sasa Pamba walipashwa waje wameheshimu mechi ya Simba ndio wangeweza kufanya chochote bila wakabahatika na chochote kile. Lakini hawakuja kuheshimu, matokeo yake walipishana nao wakala mkono. Mimi ni rai yangu kwa Pamba leo na kocha Felix Minziro wa Pamba Sports Club, hebu waache wacheze mpira ya ushindani. Waache kucheza mechi ambayo yani unakuja kucheza mechi ambayo unafikiria eti leo na kesho eti mimi point kadhaa unakutegemeana na fulani, tegemeana na fulani. Hiyo imeshapitwa na wakati. Leo Unakumbuka hata mechi kama sikosei, mechi ya Mbao wakati anacheza Felix Minziro akiwa kocha wa Mbao, wakaenda kutolewa kucheza mechi ya ugenini na Mbeya City. Mechi ilikuja kuishia hapa nani hapa Mwanza hapa. Kwa sababu ya nini? Wenyewe walikuwa wanajiwekeza tu kwamba oh, tumecheza kule mechi nzuri, tukirudi nyumbani tutafanya nini? Haya, kilichowakuta nyumbani. Pamba wasiangalie point ambazo hawana. Wakaze buti, watafute point mapema. Yaani wasiongee vitu vingine ya kwanza kusema sisi tunategemea na fulani atapoteza na fulani atapoteza, tutakuwa hivyo.
Pia kuna suala la goalkeeper. Tumezoea mara nyingi kumwona Yona Amos kama goalkeeper Pamba Jiji katika mechi nyingi sana. Leo tumemwona Mohamed Kamara. Vipi umeonaje kiwango chake kama kipa ambaye ni wa kimataifa, analipiwa fedha kibali almost milioni 8 ili kucheza Tanzania?
Kamara ni goalkeeper ambaye alionekana kama
Umetoka kumsifia Mtale kwa kusema performance yake ni nzuri sana. Pia kuna Leon Ateba Mbida amefunga bao 2 leo. Kabla ya kufunga bao 2 bado kiwango chake watu walikilalamikia kuonekana kwamba bado wamuone akiwa akifanya yale maajabu ambayo anafanya kipindi amesajiliwa Simba. Ameonekana kuwa mzito, kushindwa kuhold mpira, kushindwa kuleta mikiki mikiki katika goli la mpinzani. Wewe unamwonaje Ateba mpaka sasa na katika mechi ya leo kiwango chake unakitazama vipi?
kaka bana, performance ya Ateba tokea anaanza kucheza hapa, mimi naona kama anaenda anazidi kushuka tu. Yaani performance ya Ateba inaenda inashuka tu, yaani siku baada nyingine. Ateba angalia anavyocheza. Nafasi zinazopatikana wanazotengeneza Simba, nafasi wanazozitengeneza Simba, alafu Ateba unakuta zinapotea. Unajua mpira kusafirisha mpira kutoka eneo la upinzani, eneo lako la goalkeeping ama eneo la defense ya timu, kupandisha kupeleka mpaka kwenda kufanya mashambulizi, watu wanatumia gharama kubwa, watu wanatumia nguvu nyingi. Inatakiwa inapofika kule eneo la karibu na goalkeeping la wapinzani wako, angalau ilete hatari. Sio watu wanafanya kazi kubwa huku kuanzia eneo la defensing ya timu, eneo la katikati kupeleka kule, unashindwa kunatengeneza zile nafasi zio goli. Shida Ateba kwa sasa kiwango chake kinaenda kinashuka. Lakini mimi sikufichi, mimi kama watu wa Simba wananisikia, jina Simba kwanza kwa Afrika hii ni jina ambalo linatisha, na kuna timu zingine sikufichi, Simba anazifunga kwa kuhofia tu jina la Simba. Hata kiwango cha Simba kinavyoonekana, hata kama kiko chini kiasi gani, kuna timu ikija hapa inakuja na muhao, anafungwa kwa ajili ya jina Simba. Yaani yule muhao akuja kusema anacheza na Simba. Kwa hiyo unapokuwa mchezaji anapokuja kucheza Simba kama Ateba, lazima uwe ni mchezaji wa daraja la namna gani? Daraja la Simba. Simba saizi iko top 4 kwa vilabu bora Afrika. Sasa wewe unakuwaje na mtu timu unakuwa na top 4 alafu na mchezaji ambaye nafasi hii hapa ambaye hata mimi kwa uzee wangu nafunga lile, yani ikinikuta lile lile nagusa naweka kamba kaka. Lakini yeye yani mpira unapita. Yani alafu anaona fresh tu. Hapana, tutaki yani striker namna hiyo kwa Simba, yani tutakudanganya. Striker namna hiyo kwa Simba hatofaa. Simba kama wanalisikia wabadilike, watafute striker wanaocheza level inayoendana na Simba team, simu iliyoko nafasi ya 4 barani Afrika.
Maanisha kwamba msimu ujao Simba hapaswi kuwa na striker kama Ateba Mbida.
Hapana, kwa kweli uongo mbaya. Simba unaona daraja lililopo, daraja la juu. Simba inaumbwa Afrika, inaimba Afrika, jina kubwa Simba. Sasa
Aya, Mpanzu unamwonaje vipi Elie Mpanzu?
Elia ni hatari. Elia Mpanzu ni hatari sana mchezaji. Hao ndio wachezaji ambao daraja la Simba kucheza Simba. Wakina Elia Mpanzu, Kibu Dennis. Yaani Ateba anazidiwa hata na wale watoto wa madogo wakiwaweka wa Tanzania hao wakina na Juma nani yule bwana mdogo wa Morogoro yule. Chasambi. Chasambi mimi nakwambia hivi, pamoja na ni winga, lakini yule dogo akikaa hata eneo la mbele pala akatulia. Yule dogo anaweza kafanya kitu sana kuzidi hata Ateba. Tunataka striker Simba wauchukue mchezaji striker anayelingana kama mastriker wa Afrika ama level ya Simba inavyocheza, daraja la Simba ilipo. Apatikane striker ambaye katika nafasi tatu mbili lazima akujeruhi, au basi katika nafasi tatu moja akujeruhi. Sasa wewe mchezaji unapata nafasi 10, 8, 7. Yaani uje ufunge, hata akafunga magoli mawili leo. Lakini angalia toka anaanza mechi mpaka tumefika dakika za mwisho mpaka anakuja kufunga hizo goli. Nafasi alizopoteza ni ngapi?